Kundi la mwisho sana, huwa lizungumzie sana hili. Mimi ndo mwenyekiti wao mheshimiwa, na nashukuru. Sasa mimi na mambo matatu au manne kuhusiana na soko letu la mitumba pale Majengo. Tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali na manispaa, lakini utekelezaji wake umekuwa ni mgumu sana. Nianzie kwenye mazingira huko. Umezungumzia ishu ya mazingira hapa mheshimiwa. Leo hii soko la Majengo kuna mkandarasi alikuwepo pale, nasikia akasimamishwa, muda aliopewa umeisha. Sasa kwa kweli lile soko miundombinu yake iliyopo kwa sasa ni mibovu sana, kwa sababu utakuta taka zote zinazotoka huku mjini zinafika pale mitumbani, zinasambaa, uzoaji wake hauko makini, vitu vya watu vinakwenda kila siku vinapotea. Mwisho wa siku, juzi tumeokota hawa watu wanaouza vyombo vingine tumeokota kule mtaloni Mkomi. Hali ni mbaya kwa sababu hakuna mitaro, hakuna lolote, na manispaa pale wamepaacha kama palivyo. Pana hali mbaya sana mheshimiwa, na mimi ningeomba siku moja ungetutembelea tuongee kidogo, ungejionea, kwa sababu hili jambo manispaa wanalijua. Lakini jambo la pili, tulizungumza na watu wa manispaa, sijajua inawezekana mheshimiwa leo kanipa majibu ya kutosha na mimi niwapelekee wenzangu, yaani walao nao wawe wakijua nini kinaendelea. Lile soko wafanyabiashara wote wadogo wadogo tulielekezwa, wauza mitumba na vitu vidogo vidogo twende Majengo, watu wa samaki waende Manzese, watu wa biashara ndogo ndogo zingine waende kuna Manzese A na B, waelekee huko. Lakini kwa hali halisi unavyoiona mheshimiwa, nadhani mwenyewe mitaani unaona watu wametawanyika na lile soko la Majengo limesuswa, yaani limeachwa, limesuswa kabisa, kana kwamba aliingizi chochote manispaa, jambo ambalo sio kweli. Kwa hiyo mimi niseme mheshimiwa, tulikaa na watu wa manispaa, walifika hadi Majengo, tumekaa nao na wakasema watachukua hatua za dharura kuhamisha watu wote walioko mitaani kuja Majengo. Sijajua hii ugumu huko wapi, kwa sababu sasa tunakwenda mwezi wa 4, utekelezaji hakuna. Walisema watafikisha kwenye baraza la madiwani, watakubaliana, wataunda task force ili kuondoa watu walioko holela. Na mheshimiwa mwenyewe unawaona barabarani humu wapo. Sasa ni vizuri leo tukapata majibu kama wale walioko barabarani wako sahihi, na sisi tutoke tuende mabarabarani ambao tuko Majengo, ili sasa kila mmoja ajifanyie holela, na sidhani kama linaweza kuwa jambo jema kwetu. Ni jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo mheshimiwa, leo ungetupa majibu hapa ya kutosha, na nadhani viongozi wa manispaa wako hapa wakalichukua hilo, na sisi tujue tunalifuatilia